Nisikize. Haya, uliza swali lako Bwana Yusuf.
Qur'an sura ya 4 171.
Some.
Lakini nashukuru pia unasoma Biblia, unasema tuwe wapole kusikiza, lakini haiko kwa Qur'ani hiyo.
171 baada ya billahi minash shaitani rajim. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
Allah anasema hivi, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu. Ningependa unifahamishe hawa watu wa kitabu dini yao ni gani, na hawa watu wa kitabu ni wakina nani?
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Yaani ni hivi, hebu niseme kitu moja kwa lugha nyepesi. Hii mtungi kuna kitu inaitwa water. Water ni Kiingereza, Kiswahili ni nini?
Maji,
Maji. Very good. Naona unashika kabisa kabisa. Kwa Kiingereza hii inaitwa hand. Kiswahili ni nani? Kiswahili ni nini?
mkono,
Mkono. Kiarabu Islam. Kiswahili ni nini?
mnyenyekevu,
Very good. Mnyenyekevu Kiswahili, Kiarabu ni nini?
Muislamu,
Mpe hiyo 11:29 Mathayo. Soma andiko hiyo.
Jitieni nira yangu mimi Yesu Kristo,
Safi sana.
na mjifunze kwangu mimi Yesu Kristo, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu.
Ndio. Safi sana. Mpe. Yesu anasema yeye ni mpole na yeye ni nani?
mnyenyekevu wa moyo.
Kiswahili mnyenyekevu. Kiarabu
Kuna kitu hapa hatuweki clear. Jesus Christ yeye sio Muislamu,
Kwani ni nani?
yeye ni Kristo.
Mpe huyo 16:20 Mathayo, rudi pale pale.
16:20 Mathayo inasema, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
Ndio. Yesu amekataza sana. Amekataa nini?
wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Ndio. Mpe. Yesu akataza si nani?
Wanafunzi wake,
Anakataza wanafunzi wasimwambie mtu yote kwamba Yesu yeye ni nani?
lakini si walitangaza hata baada ya Yesu kukufa na kufufuka, wakatangaza kabisa hadharani, wakatangaza mpaka kuanzia the book of Acts mpaka Revelations.
Jibu swali. Pastor, Pastor. Hebu subiri pastor. Hebu subiri pastor.
Hapo ni Yesu akitangazwa hadharani.
Tulia pastor. Yesu amekataza, yeye si nani?
Hapo ametangazwa from the book of Acts mpaka Revelation.
Asema tangaza, subiri. Pastor.
Hapo anatangazwa hadharani ya kwamba yeye ndio Yesu Kristo.
Hebu tulia. Pastor, Yesu amekataza asiitwe nani?
Na kwa nini wanahubiri sasa?
Si kwa nini? Mpe arudie tena andiko hiyo 16:20. Bwana, soma andiko bwana kakangu.
Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
Yesu amekataza sana, ndio.
wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Ndio. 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 Mpe pastor. Pastor, Yesu amekataza asiitwe nani?
Unajua kusoma context yote, waje kuchukua mstari mmoja, waje kuchukua mstari mmoja na unakwamilia kwa mstari mmoja.
Pastor, hebu subiri tu, subiri. Hebu subiri. Msemaji, hebu subiri.
Soma the whole chapter to understand.
Mpe huyo bana. Kwanza sasa nikuweke sawa sawa kaka, ushaelewa? Hiyo Biblia sio gazeti. Kila andiko, si maandiko, kila andiko lina funzo la Mungu. Msomaji, piga 3:16 Timotheo wa kwanza, kwanza elewe.
Niko mwalimu. Timotheo wa kwanza 3:16 inasema hivi:
Inasemaje? Unajua matatizo ya pasta wengi hapo hivi, maandiko wasomi, kazi ni kuimba tu. Ushaelewa? Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, upande upande atawale, mwachie Yesu. Mpe amalize. Kaka, mpe kwanza, mpe amalize hiyo nyimbo.
kila andiko lenye
Hiyo nyimbo unajua? Hebu kaka pasta niangalie hii nyimbo tu, mbele mbele atawale.
Tuendelee na maandiko tafadhali.
Subiri. Kwani nyimbo hutaki wewe?
Hata nyinyi mnaimbaga nyimbo zenu, haina shida.
Na subiri.
Tuendelee na maandiko.
Hii nyimbo unaimba ni ya kanisa, si ya kanisa. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, ni ya kanisa, si ya kanisa.
Ni ya kanisa, haina shida.
Unaijua?
Unaimba nyimbo, hakuna shida. Tuendelee na maandiko tafadhali.
Haya, soma andiko, nyimbo unakataa wewe sasa pastor.
3:16,
Maana yake unapenda kuimba maandiko hujui. Soma hiyo.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Kila andiko. Ushaelewa? Si maandiko, kila andiko, even just a verse, kila andiko lafaa kwa mafundisho.
Soma andiko moja lina funzo. Sasa kukweka sawa. Ayubu 38 verse 3. Ayubu 38:3 nasemaje? Ayubu 38 mstari wa 3.
Ayubu 38 mstari wa 3.
Kwa hivyo ile propaganda ya kusema pana, soma sijui all the context, soma kitabu nasema kila andiko lafaa kwa mafundisho. Andiko moja tosha, tunaelewa. Kisha kwa kutoelewa 38:3, soma andiko hilo.
34 ngapi mwalimu?
38 mstari wa 3.
Inasema hivi, kwa kuwa sikio huyajaribu maneno.
Ndio. 38:3.
38:3.
Inasemaje?
Basi jifunge viuno kama mwanamume,
Ehe. Pastor, unasikia? Tunaambiwa pastor, unaambiwa jifunge viuno kama mwanaume. Ndio.
maana nitakuuliza neno
Maana mimi pastor nitakuuliza neno, ndio.
nawe niambie.
Mpe. Tunaambiwa ukiulizwa neno ufanye nini?
Uambiane.
Ujibu. Yesu alikataza kuitwa nani?
Sasa alikataza. By the way, from the book of Acts mpaka Revelation.
Tosha.
Nini inaendelea hapo by the way?
Mimi tosha, tuache kidogo.
Nini inaendelea hapo?
Tulia pastor, tulia pastor tu bana. Mimi
Yaani alikuwa amehubiriwa hadharani mpaka waleo amehubiriwa.
hebu subiri pastor, tulia.
Yesu ni Kristo. Hata ukikataa.
Pastor unaongea sana pastor. Mpe yule bana. 1:19 kitabu cha Yakobo.
Bado sijauliza swali yangu.
Utauliza ile shida. 1:17. Hata 1:19. Yakobo.
Yakobo 1:19.
Inasemaje?
1:19 kitabu cha Yakobo.
Ndio. 1 mstari wa 19 Yakobo.
Yakobo 1:19.
Ndio.
19. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Pastor, sikia andiko hilo. Ehe. Ndio. Kwanza uwe mwepesi wa kusikia, ndio.
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Sio unasema sema sana. Kwa hivyo kasirika na kusema sana chekani. Mimi kwa kumaliza tu naandika andiko mbili kisha nachia mic nipe mwalimu mwingine endelee. Kifupi tu mimi niliuliza tu habari ya msalaba. Ushaelewa? Na tukakwenda kwamba kwa Bwana Yesu yeye kwanza kwa Mkristo, alikuwa Muislamu. Na yeye Bwana Yesu yeye kwa Biblia inachanganya pia kwamba alisulubiwa mara mbili na uhakika ni mara moja. So kwa kumalizia malizia tu mara moja tuweke mambo sawa sawa. Wewe pastor, mpe mic. Pastor, wewe unaamini kwamba Yesu alisulubiwa kweli uongo?
Mara moja.
Alisulubiwa sawa?
Mara moja. Na akapaa akaenda mbinguni.
Alisulubiwa juu ya nini? Sawa sawa. Alisulubiwa juu ya nini?
Juu ya msalaba
Alisulubiwa saa ngapi?
kuanzia masaa ya asubuhi mpaka jioni.
Hiyo masaa ya asubuhi saa ngapi?
Haijasemekana exactly, lakini imeandikwa kwa Biblia na nathibitisha kwa Biblia.
Kasulubiwa saa ngapi? Unajua hujui?
Sikumbuki exactly verse yenyewe mahali, lakini najua.
Hii basi, hebu subiri, hii basi, hebu subiri bana.
I know. Wacha nifanye research nikuletee.
Hebu tulia. Very good. Pastor, hii basi hii wewe inakwenda Garissa. Kuna ya saa 3, saa 6 na saa 7. Ushaelewa? Sasa Yesu kasulubiwa saa ngapi?
Naam. Sita confirm nikuletee.
Kwani huna Roho Mtakatifu wewe?
By the way, the book of Matthew, Mark, Luke and then John inathibitisha hiyo maneno mara nne.
Hata pia John imedhibitisha, si ndio?
Zote zikiwa nne, the Gospels.
Mpe huyo. Mpe huyo. Andiko yangu ya moja ya mwisho inaingia. Yohana 19 ngapi bana? Yohana 19:16. 16.
19:16 kitabu cha Yohana inasema, basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili,
Ndio. 19 hadi 14.
nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka
Yohana asema ilikuwa maandalio ya Pasaka, ndio.
yapata saa 6.
Mpe yapata saa ngapi?
Saa 6.
Pastor, kwa hivyo Yohana anasema Yesu alisulubiwa saa ngapi?
Haijasema hapo dhahiri.
Mpe, maliza chini kabisa. Utajua imesema itasema.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Saa 6 hiyo, tazama mfalme wenu, ndio.
Basi wale wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe.
Mpe, wanasema Yesu asulubiwe saa ngapi?
Saa 6.
Mpe amalize.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Je? Maliza.
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Maliza.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Mpe.
Kwa hivyo walimtia mkononi mwao ili Yesu afanye nini? Kwa hivyo Yesu alisulubiwa saa ngapi?
Asulubiwe saa 6
Saa 6. Saa 9 ilipofika akafanya nini?
akafa.
Kwa hivyo Yesu alisulubiwa saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Very good, saa 6. Andiko la mwisho like chini. Msomaji mpe huyo 15:25 Marko.
Marko 15:25.
Hebu kidogo ni hivi, hebu kidogo kabla hujasoma. Hebu hapo una kalamu? Hebu na karatasi unayo? Chukua karatasi. Kalamu, karatasi. Mimi nitasahau kidogo, mimi nitasahau. Mimi nitasahau. Ushaelewa? Andika hapo hivyo, Yesu amesulubiwa saa ngapi? Andika saa 6. Umeandika? Ushaandika? Haya. Soma andiko hilo.
15:25.
Marko.
Basi ilikuwa saa 3, saa 3 nao wakamsulubisha.
Ndio. Saa ngapi? Rudia, saa ngapi? Ndio. Mpe. Ala. Marko anasema amesulubiwa saa ngapi?
Saa 6 ndio kulikuwa na giza ulimwengu wote.
Hebu subiri.
Kutoka saa 6 mpaka saa 9.
Hebu subiri, subiri.
Lakini kusulubiwa ilikuwa saa 3.
Subiri. Andiko
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuconfirm by the way.
hebu subiri kidogo pastor. Hapo umeandika kwanza Yesu amesulubiwa saa ngapi? Kitabu angalia.
Hebu turudie.
Kitabu angalia. Tunasemaje pastor?
Usome John tena.
Hebu subiri.
Hebu rudia tena.
Hebu pastor.
Hebu rudia tena.
Hebu niangalie, tutarudia. Hebu niangalie. Hapo umeandika nini kwanza?
Hapa inasema saa ngapi?
Hapo kitu umeandika wewe. Umeandika Yesu kwanza, umeandika Yesu amesulubiwa saa ngapi? Hebu
Hebu
nasemaje?
tuconfirm kwanza.
Nasema subiri pastor. Mimi nasemaje? Mimi sijaandika, wewe ndio umeandika. Umeandika andiko la kwanza Yesu amesulubiwa saa ngapi?
Saa 6 ndio kulikuwa na giza ulimwengu mzima mpaka saa 9.
Tosha. Hebu ni hivi, hebu subiri. Aliandika kitabu ni nani? Mimi ama wewe? Weka kitabu, usiogope.
Hii ni mimi nimeandika.
Umeandika Yesu kwanza amesulubiwa saa ngapi?
Wacha tu confirm tafadhali. Wacha tu confirm.
Confirm. Rudi 10 ngapi? 19 14.
19:14 kitabu cha Yohana.
Mpe. Hivi kaka, mpe mic huyo. Pastor, Marko anasema Yesu amesulubiwa saa ngapi?
Wacha tu confirm.
No, na hebu niangalie pastor. Mimi najua ni andiko mpya kwako tu. Yesu amesulubiwa saa ngapi?
Wacha tu confirm tafadhali.
Basi kama muda wangu umekwisha kidogo.
Wacha wasome. Maandiko yanajieleza yenyewe.
Pastor, bana muda wangu umekwisha hapo, nitachema mwingine endelee bana. Ushaelewa?
Wacha njiconfirm yenyewe. Maandiko yenyewe ya confirm.
Mpe huyo bana, mpe bana wewe mbishi.
Tusome.
Sio kama itasoma tu. Haya Waislamu, kama wewe Muislamu, kama wewe Muislamu hebu una mkono juu. Kama Muislamu una mkono juu. Kama wewe Muislamu, haya. Kama wewe si Muislamu ni Mkristo, una maswali una mkono juu. Wakristo bana, vipi bana? Mbona mnakuwa hebu msomaji? Wakristo hata Yusufu katika Kristo ametoka. Nimesema Kristo una mkono juu, Yusufu aunue.
Tuko hapa.
Kwa hiyo ameanza kuwasakasaka na Ukristo, ushaelewa?
Wewe unatafuta watu wa kando. Mimi niko hapa.
Basi haina shida, mpe huyo.
Wacha nipatie swali.
Nimesema hebu subiri, tulia, tulia.
Tulia, si tumekuja kuuliza maswali.
Mpe huyo kidogo.
Umeuliza Mkristo akiwa na swali. Swali yangu ndio hii.
Mpe huyo kwanza. Kwanza mpe huyo.
Swali yangu ndio hii.
Mpe kwanza mic, mpe kwanza mic huyo.
Tulie. Sasa unaogopa tena.
Kila kitu mpe mic huyo kidogo.
Unaogopa tena maswali.
Mpe huyo mic. Msomaji.
Niko mwalimu.
Soma kitabu cha Yakobo 4 mstari 16. Soma Yakobo 4:16 inasemaje kwanza?
Yakobo 4:16.
4:16. Ndio. Leo Yusufu ameama Kristo bana. 4:16 inasemaje?
Yakobo 4:16 inasema
Wakristo ambao mko nje, sikiliza andiko hiyo.
4:16.
Ndio.
Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu.
4:16.
Petro wa kwanza
4:16, Petro kwanza 4:16.
4:16.
Ndio.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Mnaambiwa kwa sababu wewe ni Mkristo, Mkristo asiwe haya.
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina la hilo.
Tosha tu. Tunaambia mtu akiwa Mkristo bana asione haya. Haya hapa nje. Kama Mkristo ndio mkono juu. Kitabu kinasema usione haya. Haya sasa una mkono. Wa pili huyo. Vipi wewe? Asalamu alaykum. Salama. Yupi ajiji bana. Haya. Wewe mwenye redi bana. Vipi kakangu? Habari bana. Salama. Njema, salimia bana. Safi na wewe. Wewe Muislamu? Mkristo? Basi unaambiwa.
Yusufu, chukua sasa mic. Na uwe mwepesi wa kusikia kwanza, usiwe mwepesi wa kusema sema sana. Twende pole pole. Na mimi nataka tukiongea, tuongee pole pole, tusipige kelele kama watu wazimu, watu wagonjwa wagonjwa hapa. Sisi wote kama tuko normal, Tunaenda polepole. Wewe ukiongea na kusikiza na nyamaza. Na mimi nikiongea na wewe unyamaze unisikize. Haya, uliza swali lako Bwana Yusuf.
Qur'an sura ya 4 171.
Soma.
Lakini nashukuru pia unasoma Biblia, unasema tuwe wapole kusikiza, lakini haiko kwa Qur'ani hiyo.
171 baada ya billahi minash shaitani rajim. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Allah anasema hivi, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu. Ningependa unifahamishe hawa watu wa kitabu dini yao ni gani, na hawa watu wa kitabu ni wakina nani?
Hapo hapo soma hiyo andiko hapo hapo. Endelea tusikate haya. Wewe unakata kwa nini?
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Mpe mic. Aya imeanza, enyi mliopewa nini?
Haisemi waliopewa, enyi watu wa kitabu.
Alafu
Nyinyi watu wa nini?
kitabu.
Kitabu gani? Kitabu kinaitwaje?
Kwanza tuulize swali moja, turuke.
Ngoja kwanza, hii kitabu hawa watu wanaambiwa enyi watu wa kitabu. Kitabu gani?
Unaona? Wewe umeuliza mimi mara ya kwanza nini hapo? Ya kwanza dini yao ni ipi?
Sima dini yao. Sasa nataka nijue kwanza kitabu gani, dini gani?
Twende one by one basi. Haya. Mpe mic tena. Nimekwambia huyu jamaa. Sasa mnaona ameanza kuruka tena kitabu gani? Na mara ya kwanza tena ameuliza anataka kelele hii.
Dini yao ni gani?
Aliuliza dini yao ni ipi? Tena anaruka kitabu gani? Wallahi watu ni wagonjwa hivi. Mwalimu, rudia andiko.
Enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
Rudia tena. Maliza haya. Mpe maiki. Enyi watu wa nini?
Sasa unajua unasema enyi watu wa kitabu,
Yusufu sasa umeanza. Yusufu umeanza. Umeanza sasa. Wewe tumekubaliana hapa, wewe usipige kelele, na ukiuliza swali na uliza unatulia. Na wakati unaongea mimi nakusikiza. Na wakati mimi naongea tafadhali unisikize. Kwa sababu ukianza kupiga kelele inamaanisha sio swali, umekuja kubishana uonekana umeshinda. Hapa tucheze mpira. Sasa Yusufu tusikize.
basi eleza.
Haya.
Usianze cross ask me question.
Aya imesema ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, msipindukie mipaka katika dini yenu.
Eleza.
Mpe tena mic arudie. Lazima ujibu.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Maliza. Mpe mic. Hawa watu walipewa nini?
Nimeuliza hawa watu wanaitwa watu wa kitabu wasipindukie mipaka katika nini?
Ndio dini yao kabisa,
Dini yao. Dini ya hawa watu wa kitabu ni dini yao inaitwaje?
dini yao. Hawa watu wamepewa kitabu, wanaambiwa kwamba wasipindukie mipaka katika dini yao, wala wasiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile aliyo kweli. Masihi Isa bwana wa Maryam ni mtume wa nani?
Dini yao inaitwaje?
Ngoja hapo hapo. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wale wanaamini ya kwamba Masihi Isa ni mtume wa Mungu ni akina nani?
Ndio anasema enyi watu wa kitabu msipindukie mipaka katika dini yenu. Hawa watu wa kitabu dini yao ni gani?
Wanaambiwa wasipindukie mipaka katika dini yao.
Inaitwaje hiyo dini yao?
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa nani?
Sasa dini yao inaitwaje?
Ngoja kidogo Yusufu, usianze ubishi. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa nani? Hapo hapo.
Sasa hii tumerudia na swali, a very simple question. Hawa enyi watu wa kitabu msipindukie mipaka katika dini yenu. Dini ya hawa watu wa kitabu inaitwaje? Simple question.
Kwani kuna dini nyingine kinyume na Uislamu?
Oh, ndio Waislamu wanapinduka mpaka katika dini yao.
Nakuuliza hivi, hawa watu wa kitabu waliambiwa wasiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile aliyo nini?
Enyi watu wa kitabu,
Endelea na aya.
enyi watu wa nini?
Endelea na aya.
Msipindukie mipaka katika dini yenu.
Endelea na aya.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ila maliza aya.
Masihi Isa ibn Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la Mungu tu, Mwenyezi Mungu tu.
Alafu
Unasikia? Acha nikusomee Kiingereza.
Waislamu takbir!
Ngoja.
Hawa watu wanaambiwa kwamba wasiende kinyume na dini ya Kiislamu, wao tu Waislamu.
Dini yao inaitwaje?
Nimekuambia kwamba Hiyo ni aya ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani.
Listen.
Mwenyezi Mungu anawaambia wasiseme maneno ya uongo, wasiseme Yesu ni Mungu, wasiseme Yesu ni mwana wa Mungu, bali wasimame katika haki, ukweli. Ni Uislamu tu wanaambia wewe Waislamu.
English inasema all people of the scripture, Christians.
Alafu it cannot change. When I read it in English, it will just remain the same.
Ngoja, ngoja kwanza sikiza. All people of the scripture, Christians. Tulia hapo.
Yeah.
Watu wa scripture wanaitwaje?
Usiniulize mimi hapo.
Christians. Inasema
Christians ni people, sio dini.
ngoja, people of scripture wanaitwaje?
Christians are people, they are not.
Now, ngoja kwanza, usiwe na haraka. Simesema tuongee kwa mpito. People of scripture wanaitwa Christians hapa. Sawa sawa. Na hawa Christians ambao ni people of scripture, ningependa wewe unisaidie. Hawa wakiitwa people of scripture, which scripture is that?
Which scripture is that?
Christians ni watu wa scripture gani?
Torati na Injili.
Oh, Kristo, Taurati na Injili ya Wakristo.
Sio, sikiza nikwambie. Kitabu sio ya watu fulani, kitabu ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kitabu kwa Nabii Isa akampatia Injili, akateremsha Taurati akampatia Musa, akateremsha Zaburi akampatia Daudi. Sasa hao watu wameambiwa wasome hiyo kitabu, ndio inaitwa Ahlul Kitaab, the people of the scriptures. Wasome hiyo kitabu, wasipindukie mipaka katika dini ya hiyo kitabu ambayo Uislamu.
Dini yao.
Yes, Uislamu.
Dini yao inasema all people of scripture, Christian, do not exceed the limit in your religion.
Yes, ndio. Yes, Islamic.
In which religion? Christian is Islamic. All right, you understand English?
Nakwambiaje? Wewe chukua mic msomaji, ameanza ubishi.
Christian Islamic.
Chukua mic.
Sasa unabisha nini?
Chukua mic msomaji. Msomaji.
Niko mwalimu.
Rudia tena kitabu cha Qur'ani 5:80 na ngapi? 82, anzia 81.
5:82, 5:82.
Nimekuambia hapa hakuna dini nyingine katika Qur'ani. Kama iko tusipishane. Si angetoa Waislamu. Toa ya kwamba hawa Kristo they follow Christianity. Hakuna dini nyingine, ni Uislamu tu hapo. Ngoja kidogo. Yusufu, mimi sitaki ubishi. Kama unasema ya kwamba sio Waislamu, Wakristo ni watu ambao kwamba wanafuata dini ya Ukristo, toa dini yao. Mimi nakutalia ni Waislamu hao watu wanaambia wao Waislamu. Kwani alikitabu wote walikuwa Wakristo? Kuna alikitabu mara mbili. Mwalimu, soma 5:82.
Ndiyo mwalimu. Na utawaona,
Hawa ni Waislamu, walikuwa ni Waislamu, wanaambiwa wasiende kinyume na dini ya Kiislamu, wabaki katika Uislamu. Si ya kwamba walikuwa sio Waislamu. Na wewe ukisema walikuwa sio Waislamu, can you prove? Usiongeze mambo yako kwa Qur'an. Soma mwalimu.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Wanasema hao ni Ukristo, Waislamu takbir. Wanasema tu, wanajiita ni watu. Hao ni watu, ni kaum. Wanajiita hao ni Wakristo. They call themselves Christians. Lakini si kwamba uko na dini. Hata ukiuliza Mkristo dini yako ni ipi, anakuambia sina dini. Hawana dini hawa. Dini ni moja, ni Uislamu. Yusufu, narudia tena, dini ni moja ya Uislamu. Hawa watu ya kitabu dini yao ni dini ya Uislamu. Dini yao siongee, dini yao ni dini ya Uislamu. Waislamu ninaweka challenge. Kama kuna dini nyingine kwa Qur'ani ambayo si ya Kiislamu, naomba Yusufu atoe aya, asiongee, aseme ya kwamba hawa watu wa kitabu walikuwa ni Wakristo ama dini yao ilikuwa Christianity. Kwa hivyo kuitwa Wakristo haimaanishi kwamba wewe uko na dini. Walijiita lakini hawana dini. Yes. Endelea haya mwalimu. Ni nini wewe? Soma andiko mwalimu.
Ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Wanajiita Wakristo lakini dini hawana. Ndio.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wana vyoni
Wako miongoni mwa hao Wakristo wanavyoni.
na wachao Mungu, wachao Mungu.
Rudie tena, wachao nini? Wachao Mungu, ndio.
Na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakiijua haki huifuata.
Waislamu takbiru. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu ili wafate haki, kwa sababu bila kitabu walikuwa wamepotea. Sasa Mungu anawaambia ya ahlul kitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allah illa alhaq. Unaona, msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yale yaliyo ya kweli. Endelea na andiko mwalimu. Basi maliza andiko sasa.
Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, Enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Alisemaje? Waislamu takbir. Kwa hivyo angalia hapa, hao manabii, ile dini ambayo kwamba iko kwa hiyo kitabu ya Taurati na Injili na Zaburi ni Uislamu, hakuna dini nyingine. Kwa hivyo hawa ahlukitabu walikuwa wanaambiwa wasiende nje ya Kiislamu, they should remain there, wasiende nje ya Kiislamu. Sasa Yusufu, kama unasema ya kwamba walikuwa na dini, nataka Waislamu wote hapa ni mashahidi. Mwalimu, funga Qur'an, mpatie hiyo, funga nini, mpatie Qur'an hiyo, mpatie Qur'an, asiguze Biblia. Nataka atuoneshe aya inasema ya kwamba hawa watu wa Ahlul Kitabu walikuwa wanafuata dini ya Ukristo. Haya
Qur'ani 3:113.
basi, tumalize kesi.
3:113. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Wao waliopewa kitabu 112
Iseme tu dini yao. Ukisikia kuna dini ya Ukristo pale walikuwa wanafuata, basi kesi inaisha.
200 anasema Bakara 113.
Asome yote, bora iseme tu dini yao sio Uislamu, ni
Bismillahir Rahmanir Rahim.
dini ya Ukristo.
13. Na Mayahudi husema, Mayahudi na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Soma hii aya. Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Wakristo wana dini yao.
Gani inaitwaje? Toa haya.
Ngoja kwanza tuli.
Usiongoje, sitaki maelezo. Maelezo peleka police station.
Mimi nimekusikiza.
Ngoja. Maelezo peleka police station.
Nimekusikiza ukiongea wewe ndio
Habari inaenda kwa watu wa magazeti. Nataka haya kwa Qur'ani inasema ya kwamba dini yao ni dini ya Ukristo, Christianity.
ngoja.
Sivyo Waislamu? Basi.
Sasa wewe nimekusikiza ukiongea na mimi nikakusikiza ukaongea karibu dakika ngapi, na mimi nimetulia. Sasa hivi nachukua mic, wewe sasa unaanza kelele. Tulia. Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Mnasema hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha. Allah anajua Wakristo wana dini yao. Na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na Wayahudi pia wana dini yao. Na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila kufuata yaliyomo ndani yake. Kumbe Wayahudi na Wakristo wameteremshiwa nini?
Uongo.
Sasa uongo Qur'ani.
Wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo.
Qur'ani ndio uongo.
Ni wewe ndio uongo.
Mimi nasoma Qur'ani.
Yusufu, yeye la ngoja kidogo.
Tulia, sikiza. Ngoja.
Sikiza, chukua mic msomaji.
Qur'ani unasema hii ni uongo.
Unapoteza wakati.
Mimi nasoma ni uongo.
Unapoteza wakati. Unapoteza wakati.
Utasaidia kuja kwa Yesu.
Chukua mic.
Wachana na uongo hii.
Chukua mic soma. Mwalimu, soma hiyo aya tena. Mimi ile kitu nimemuuliza hajajibu. Waislamu amejibu. Amesema ya kwamba hawa alikitabu sio Waislamu, ati walikuwa na dini ya Ukristo, walikuwa na dini ya Kiyahudi. Nimeomba aya. Mmesikia Waislamu? Kuna aya imesema walikuwa na dini ya Ukristo. Rudia tena.
Na Mayahudi husema
Unaongea tu na una ushahidi. Soma.
Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Ehe.
Dini yao si ya Mungu, si ya Mungu.
Na Wakristo husema
Mpe maiki. Dini yao, hiyo dini yao ya Ukristo iko wapi kwa Qur'ani?
Kitu cha kwanza, ngoja kwanza, hii ni aya ya Qur'an tunasoma.
Iko wapi?
Sawa sawa. Hii aya inatuambia kwamba kuna Mayahudi na hao Mayahudi wanasema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini ya nani?
Iko wapi?
Katika dini ya Wakristo.
Gani hiyo?
Sinasema katika dini yao.
Nakuuliza.
Qur'ani ungeuliza Allah. Hii ni Qur'ani inasema katika dini yao.
Kama hauna, kama sema hujui, kama hujui sema hujui.
Dini yao ni gani? Dini ya Wakristo ni Uislamu.
Kama hujui sema hujui.
Katika dini ya Wakristo, ukisema dini ya Wakristo unamaanisha Uislamu.
Mpe maiki, mpe maiki.
Uislamu ni dini ya Wakristo.
Wakristo hawana dini, Waislamu takbiri. Hakuna Mkristo na dini. Kama ipo wanionyeshe. Ngoja kidogo. Kama wewe ni Mkristo inua mkono juu. Yusufu sijui huyu ni Simon Bukman. Wakristo. Wakristo wako hapa. Huyu ni Simon Bukman, ni blackboard, anaongea tu. Anasema wako na dini. Na mimi nimemwambia adhibitishe dini hiyo, hakuna. Hakuna dini ambayo kwamba alikitabu alikuwa anafuata. Hiyo dini ni dini ya Kiislamu. Qur'ani 3:113. Sio dini ya Ukristo wala dini nyingine. Soma andiko. Kama kuna Ukristo mwalimu, ninaomba. Kama kuna dini ya Ukristo, ninaomba Wakristo wote wasaidie na hapa. Wasaidie huyu pastor sababu amelemewa huyu. Watoe andiko kuna dini ambayo kwamba inaitwa Ukristo kwa Qur'an ama kwa Biblia. Mbona unapiga tu kelele na utoi dini yao? Dini gani?
Bismillahirrahmanirrahim.
Wakristo ni watu lakini dini hawana. Soma andiko, ninarudia tena, Wakristo dini hawana. Kama kuna Mkristo ana dini na dini yake anasema iko kwa Qurani, hatoe. Nani anaweza kutoa? Nani? Wao wanaongea tu, utoe. Soma andiko.
Wao waliopewa kitabu si wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku,
Wanasoma aya za nani? Sasa hao ndio mnasema hawana dini hao. Wanasoma aya za Mwenyezi Mungu. Hao ni Waislamu ambao wanasoma aya za Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir. Hao ni alikitabu wanasoma aya za Mwenyezi Mungu. Soma andiko.
na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Waislamu takbir. Hao wanasujudu, hao ni hao. Hao watu wanasujudu hivi. Allahu Akbar. Waislamu na waulizeni, wanaosujudu hawa ni Waislamu au sio Waislamu? Huyo anasema sio Waislamu. Sasa unasema na mdomo. Kama ni kupinga unapinga na haya sio Waislamu. Toa aya, hawa watu sio Waislamu, dini yao ni dini ya Ukristo. Basi tutakuelewa. Lakini unabishana bila elimu. Waacha kuchukua mic, hauna lolote wewe. Hawa watu wanasilimu wapo, tunaambiwa wanasujudu. Hao ni Waislamu. Waislamu takbir. Hawa alikitabu ni Waislamu. Hakuna alikitabu ambaye kwamba sio Waislamu. 46:10 Qur'an, aya nyingine. Yusufu, wewe ni sumun bukumun umyun. Unapinga, unasoma Qur'ani tena unapinga. Unasema hao sio Waislamu. Nikakuuliza kama sio Waislamu dini gani? Hauna dini. Wewe kubali dini hakuna. Hakuna dini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwani Wakristo ni watu lakini sio dini. Wanajiita, haya imesema kwa Qur'ani, wanaojiita Wakristo, they call themselves Christians. Lakini hawa hawana dini, dini hawana. Wanajiita tu. Wanajiita. Soma andiko mwalimu.
Sema, mnaonaje kikiwa kitabu hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu nanyi mmekikanusha?
Hawa watu wamekanusha hawa. Wanajiita Wakristo lakini wamekataa ukweli. Ndio?
Na mashahidi miongoni mwa wana wa Israeli,
Mashahidi miongoni mwa wana wa Israeli, miongoni mwa Bani Israeli.
Mayahudi
Mayahudi, kuna Mayahudi waliofanya nini?
waliosilimu
Sasa Mkristo akisilimu atakuwa dini gani? Salamu Waislamu. Mkristo sasa huyu akisilimu atakuwa dini gani? Atakuwa Muislamu, lakini kama hajasilimu atakuwa tu bado pale pale kafiri tu, hana dini. Sio tena dini. Kama uko na dini wewe toa. Mkristo akisilimu anakuwa ni Muislamu. Soma andiko mwalimu.
walishuhudia juu ya mfano ya haya na wakaamini haya.
Basi kwa hivyo Myahudi akisilimu anakuwa Muislamu, Mkristo akisilimu anakuwa Muislamu, lakini kama hajasilimu anabaki tu kujiita Mkristo, Myahudi, lakini dini hawana, wanakuwa tu ni kafiri. Watu hawana dini, kafiri. Sasa mimi ninaomba jamani, kama Wakristo wana dini, kwa nini tunabishana na Yusufu huyu? Ninaomba jamani, kama kuna Mkristo mwingine anaweza kumsaidia, Yakobo anasema ya kwamba Wakristo wana dini, mimi naomba hiyo dini ionyeshwe kwa Qur'ani ama kwa Biblia. Na kupatia dakika nyingine 5.
Ndugu yangu, sijashindwa.
Waislamu sikizeni.
Ngoja.
Ngoja kabla hujaongea, ninakupea dakika 5 Yusufu, kwa sababu unapinga ya kwamba hawakuwa Waislamu. Ninaomba utoe andiko tena, kupatia dakika 5. Kama kuna dini ambayo kwamba si ya Kiislamu, ambayo ni dini ya Ukristo ama dini nyingine, ninaomba utoe kwa Qur'an ama kwa Biblia. Hey, tujue dini yenu ni ipi. Toeni dini yenu tujue.
Sawa sawa. Sasa wewe pia umefanya mzuri kunipatia niweze kukuthibitishia.
Toa dini yenu, hiyo dini yenu ambayo mnafuata.
Ngoja.
Tunataka kujua ni gani. Sio kuongea tu na mdomo hapa.
Ngoja, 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 ngoja. Quran nasema hivi.
Khair bilash bahas.
Nasema hivi.
Ndio.
And this is a blessed book, the Quran, which we have sent down, so follow it and fear Allah. Do not disobey his orders, that you may receive mercy. Be saved from the torment of hell. Lest you pagan Arabs should say, the book was sent down only to two sects before us, the Jewish and Christians. The Jewish and Christians groups before us. Makundi mawili ya kabla yetu ndio walipewa kitabu, Wakristo na Wayahudi. And this is Quran. Na mimi nashangaa Muislamu kusimama mbele ya Waislamu, jua inawaka, anapinga Quran. Sura ingine, wacha nikuonyeshe ingine. Tulia kwanza.
Ngoja.
Umeniambia 5 minutes.
Sasa kwa nini unaanza kuniambia onyesha ingine?
Just tulia, tulia. Just tulia. 5 minutes.
Basi usiniambie hivyo.
Ngoja, ngoja. Ngoja, let me tell you. Tulia, tulia. Usiwe na haraka.
Usiniambie hivyo. Nakupa hiyo dakika 5 basi.
Wacha nikupatie Quran verse 371 inasema hivi.
371 unasema Ahlul Kitaab ni Waislamu. 64 inasema, say O Muhammad, O people of the scripture. Sema Muhammad, waambie watu wa kitabu, Jewish and Christians. Wanaitwa Jewish and Christians, not Muslims. Come to a word that is just between us and you, that we worship none but Allah, and that we associate no partner with him, and that none of us shall take others to be partners. Christians. 65 inasema, O people of the scriptures, e watu wa vitabu, Jewish and Christians, not Muslims. Go and study your Quran well. Why do you dispute about Ibrahim while the Torah and Injil, Gospel were not revealed till after him? Number 70 inasema hivi. Number 69. A party of the people of the scripture, Jewish and Christians, wish to lead you astray. Wanaitwa Christians ndio people of the scripture, the Torah and Injili. Watu wa Torah na Injili ni Wakristo na Wayahudi. Mwisho inasema hivi, all people of the scripture, Jewish and Christians, why do you mix truth and falsehood and conceal the truth? Wakristo na Wayahudi wanaitwa Ahlul Kitab. Ya mwisho, mwisho kabisa, nisomea Qur'ani 2:62.
262. Baada billahi minash shaitani rajim. Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Tunaambiwa hivi, katika walioamini mitume ya zamani huko, wakina Nuhu, wakina Ibrahimu na Mayahudi, sio Waislamu, sikiza mzuri, na Wakristo, sikiza mzuri, na Wasabai, yeyote miongoni mwenu atakaye muamini Mwenyezi Mungu, hapa hakuna Muislamu atakaye muamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema sana Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi atapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Hii inazungumzia Wakristo, Wayahudi, Wasabai. Hakuna Muislamu hapa. Sasa wewe ukichukua Wakristo utuambie hapa tu Wakristo kuna wale ambao ni wa kitabu wanasujudu usiku. Wewe ushaona watu wanaabudu usiku isipokuwa Freemason. Pengine hao ni Freemason. Lakini hakuna watu wanasujudu usiku na wanasoma Qur'ani usiku. Wewe ushawaona hii dunia? Hakuna watu kama hao. Qur'ani inazungumzia Wakristo na Wakristo walikuwa kabla Muhammad hajazaliwa. Muhammad amekutana, ngoja kidogo na maliza. Muhammad amekutana dakika moja.
Pamoja.
Muhammad amekutana na Mkristo anaitwa Waraka bin Naufal, Maka. Muhammad amekutana na Mkristo anaitwa Bahira, Syria. Muhammad amekutana na Mkristo Ethiopia anaitwa Najesh. Muhammad amekutana na Abraha kule katika nchi ya Yemen. Niambie Muislamu gani katika nchi gani Muhammad ashawahi kutana na yeye akiwa hai? Yule Muislamu Muhammad aliona ambaye alikuwa ameamini huko kitambo. Muhammad akakutana naye akamwambia, Mtume Muhammad, hata mimi nilikuwa ni Muislamu. Yule alikutana, alijua Wakristo, alijua Wayahudi, alijua Muislamu anaitwaje? Utanijibu.
Chukua mic msomaji.
Watu wa kwanza ni Wakristo, hakuna Muislamu alikuwa. Muhammad ndiye ameanza Uislamu Madina, Maka, mwaka wa 610 AD.
Mpe mic. Chukua msomaji, chukua mic. Huyu naye atameza microphone. Msomaji, umeshika maneno.
Mwalimu,
Mrudishie tena, sasa usiongee. Nyamaza tu, sikiza swali yangu. Are you a Christian?
I am a Christian.
Okay.
Naam.
Which religion do you follow?
Which religion do I follow?
Yes.
Which religion do I follow?
Yes.
What is Christianity?
I want to know.
What is Christianity? Do you understand what Christianity is?
I'm not.
So, how can I ask you, are you a Muslim? Which religion do you follow? What is Christianity?
Angalieni Waislamu.
What is Christianity?
Angalieni ameanza kelele.
Can you? Wacha nisifanye kelele. What is Christianity?
Angalieni ameanza kelele. Yaani swali namuuliza badala ya kujibu anaanza kelele.
No kelele. You are asking irrelevant question. What is Christianity?
Msomaji, chukua maiki.
What is Christianity? Tell these people.
Msomaji,
Ambia watu Christianity ni nini?
chukua maiki msomaji.
Tuambie ni nini?
Ukiona Yusufu anapiga kelele unamuuliza swali, ujue anaogopea, hana jibu. Waislamu takbir. Ukiona swali unaanza kumuuliza anaanza kelele, ujue hana jibu. Sasa anajitetea na kelele. Yeye anataka kushinda na kelele. Kama ni kelele na kupatia.
Ile tisa mlika. Kama ni kelele kupatia tik mwalimu. Kwanza weka ile tisa. Ana kelele hana lolote. Nimemuuliza wewe ni Mkristo? Akasema ndio. Unafuata dini gani? Christianity. Ananiuliza what is sasa badala ya kujibu swali anaanza kelele. Ina maana ya kwamba huyu dini hana. Hana dini kabisa. Hakuna Mkristo na dini hapa. Kama anaye si atoe. Kwa nini anapiga kelele na unamuuliza? Wakristo ni watu hawana dini. Wayahudi ni watu hawana dini. Dini ni moja tu, Uislamu. Kama kuna dini nyingine toa. Ametoa Muislamu? Waislamu ametoa? Ametoa? Kupiga tu kelele hapa. Kupiga tu anapoteza wakati. Soma andiko mwalimu. Basi.
Sasa mbona unapiga kelele?
Wewe Yusufu bwana unapiga kelele. Nakuuliza tu swali zipo. Are you a Christian? Which religion do you follow? Unaanza kuniambia, hey, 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 unapiga kelele kama mwanamke ambaye ana nini? Anazaa. Inna lillahi. Soma andiko.
Je, hakuna mfalme kwako?
Wewe hakuna mfalme kwako Yusufu.
Mshauri wako amepotea,
Mshauri wako amekupotea ule bwana.
hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Unashikwa na uchungu, unauliza swali, unaanza kusikia uchungu, kelele, unapiga kelele. Wacha kukasirika bwana. Wala sema dini hauna. Waislamu takbir. Hakuna dini nyingine hata ya Kiswahili hiyo soma. Na naomba inaeleza vizuri. Hakuna dini nyingine kwa Biblia wala kwa Qur'ani isipokuwa ni dini ya Uislamu peke yake, hakuna. Wakristo ni watu lakini dini hawana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wayahudi ni watu lakini dini hawana. Kama kuna kusema Hindu, Hindu ni watu, ni Wahindi, ni kabila, dini hawana. Hakuna dini. Kama iko dini, hawangewanasa. Hakuna kelele tu. What is Christianity? Sababu hana lolote, ni debe tu, debe tupu. Soma andiko mwalimu.
28:51.
Hakuna dini. Hakuna Mkristo hapa anaweza kudhibitisha dini. Hakuna. Ni Wakristo lakini dini hawana. Basi. Na wanabaki kuwa kafiri tu. Kama hauna dini, wewe jiite Mkristo, wewe jiite Mwokozi, sijui jiite nani, wewe unabaki kuwa kafiri tu kama hauna dini. Soma andiko mwalimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Jiiteni vile mtajiita, lakini bado mnabaki kuwa kafiri kama dini hamuna. Basi, soma andiko.
And indeed, now we have conveyed the word, this Quran in which is the news of everything, to them, in order that they may remember or receive admonition.
Yes. Yes. Admonition ndio?
Those to whom Jews and Christians we gave the scripture, i.e.
Yes. Yes.
the Torah and the Injil, gospel, before it.
We gave them the Torah and the gospel Injili. Yes. Before.
They, their scholars, believe in it, the Quran.
Yes. Their scholars believe in the Quran.
The Quran.
Waislamu takbir. Hao wanazuoni wao wanaamini hii Quran. Hebu niambieni Waislamu, mtu ambaye anaamini Quran huyo atakuwa dini gani? Bas, endelea na haya.
And when it is recited to them,
And when it is recited to them this Quran, ndio, they say, we believe in this Quran.
they say, we believe in it. Verily, it is the truth from our Lord.
Verily, this Quran is the truth from our Lord.
Indeed, even before it,
Indeed, even before this Quran.
we have been from those who submit themselves to Allah in Islam.
Yes. Takbir. Kwa hivyo wanasema hata before this Quran was revealed to them, walikuwa wana submit in Islam to Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu takbir. Kwa hivyo hawa watu walikuwa na dini ya Uislamu peke yake. Sasa hawa walijiita, hawa ni wale waliokufuru hawa. Walijiita Wakristo ni wale waliokufuru.
Ameisha.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Kwisha.
Ameisha waliojiita 5:14 Qur'ani Waislamu. Tumalize basi. Wamejiita Wakristo kwa sababu wamekataa ukweli, wamekataa kufuata Taurati, walikataa Injili, wakajiita Wakristo. Lakini wale ambao kwamba walifuata Taurati na Injili na Zaburi walikuwa Waislamu. Ndio unaona hata Qur'ani wakisoma wanakubali tu. Soma andiko mwalimu. Basi kesi imeisha. Toa dini. Ameanza kelele. Sababu hana. Oh, hai male. Karibu, soma andiko
5:14.
5:14 Qur'ani mwalimu. Qur'ani. Yusufu wewe kubali dini hauna. Sasa wewe ni gali unabaki tu gali. Basi. Hakuna dini. Nimemwambia toa dini, anaanza he.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Waliosema, unaona hao walijiita sasa, walijiita group, wakajiita sisi hao ni Wakristo. Ndio.
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughudha mpaka siku ya Kiyama.
Ndio. Watakuwa na uadui na bughudha mpaka siku ya Kiyama hao. Takbir Waislamu. Kwa hivyo sio Mungu aliwaita, walijiita hao ni Wakristo, sisi ni Wakristo kuanzia leo, sisi ni Wakristo. Wakaambiwa na Mungu, jamani, fuateni Taurati, fuateni Injili, wakakataa, wakajiita Wakristo. Ni maana hawana dini, hawana dini ambayo kwamba Mungu alikuwa anawaitia ni dini ya Uislamu, ambaye wakati hii Qur'ani inateremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa, akaambia wamwamini kwa sababu ametajwa katika vitabu vyao, wakakubali kwa sababu kitabu yao na hii Qur'ani inakubaliana. Lakini wao waliokataa wakajiita Wakristo kwa sababu hawana dini, ni makafiri hao. 62 Qur'ani. Basi 64:2.
64:2 Qur'ani
Hawana dini. Wakristo ni watu hawana dini. Hawa Wayahudi hawana dini, dini hawana.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na ninarudia tena, dini hawana. Na ninarudia tena, dini hawana. Na kama wana dini, si wathibitisha hapo, si ndio hiyo Biblia, si ndio hiyo Qur'an? Mbona hey, ukiuliza swali mbona anaanza kupiga kelele? Sababu hawana. Soma andiko.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sote, huwa alladhi khalaqakum, ndio?
na kuna wengine wenu ni makafiri, na wengine wenu ni Waislamu.
Faminkum kafir, ndio? Takbir wa minkum mu'min, ndio hiyo Waislamu takbir. Kwa hivyo Mungu anasema watu wa aina mbili tu, ima uwe Muislamu ama kinyume na Muislamu, wewe ni kafiri tu, wewe jiite Mkristo, jiite Myahudi, uite hivi, lakini Mungu anasema wewe ni kafiri, sio mimi jamani. Na kuitwa kafiri sio matusi, ni kukataa, umekanusha, umekufuru Mungu, umekataa kufuata dini ya Mungu, ukajiita wewe ni Mkristo, ukajiita dini hauna. Hakuna dini inaitwa Wakristo. Wakristo ni watu. Hakuna dini inaitwa Wayahudi. Wayahudi ni watu. These are people. Kwa hivyo dini hawana, wanabaki kuwa ni makafiri, makafiri. Na ninarudia tena, kama dini wanayo, Bwana Yusufu hadhibitishi. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.